Probably the clearest sign yet that we are treading on very dangerous grounds as a nation. Now, those were goons who tried to force their way into ACK St. Stephen's Cathedral in Kisumu, where a part of the Linda Mwananchi Brigade was attending a church service. And ni quite unfortunate, one individual has been injured. Kuna motorbike imechomwa. Kule Nyahururu, I'm sorry, pia same thing, goons have attacked the Linda Mwananchi Brigade yenye ilikuwa na rally huko. Where are we going as a country, guys?
Update guys, the goons have been neutralized. Na tunakanga tukisema goons muchunge and their tools of trade zote wamediliwa nao proper, because if the government is not going to protect us, we the people will protect ourselves.
So guys, mi sijui kama mmeona, but definitely umeona. Umeona kenye imefanyika Nyahururu, umeona kenye imefanyika Kisumu, uliona kenye ilifanyika Keumbu. And you know, Kenyans, I'll tell you this one thing: silence is consent. And as I always say, the power of the oppressor, it solely depends on the consent of the oppressed. And I'm hearing people say, "Oh, mungesikiza Rigathi, oh." And I want to ask you, what did Rigathi say about Kisumu? What did Rigathi say about Keumbu? What did Rigathi say about Kakamega? Huko kote tumepatana na goons. So if it's about listening to Rigathi, can he please be saying something before every rally? Can he be saying something? Please, guys, this is beyond. It's beyond the by-election. It is beyond. It is about William Ruto. And I want Kenyans to know this. William Ruto campaigned for 3 years straight. 3 years straight. I'm saying that because there's a comment I've seen. Ati, oh, mnapenda kwenda hizo rallies ndio sijui vurugu itokee ndio ngo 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 ngo. IEBC hajatangaza campaign. William Ruto campaigned for 3 years during Uhuru's second term. We didn't see even one tear gas lobbed. One! Leave alone goons. One tear gas. And the people who want to blame this on the IEBC, you are stupid. And I'll tell you that stupidity is what mitigates this government. Surely. One time, na msinikasirishe, we can't lose lives over political scores. We can't continue losing lives over political. And you know what pisses me off is that ni wananchi wanatumika. Heri ingekuwa ninaona Murkomen na mikuki ama na mawe, ninge understand. But seeing a fellow youth again, free will. Free will. You've accepted to be used. You have decided to be used. Ndio utoe miguu kwako one term. One term. Ruto must and Ruto will go. And Kenyans, be woke. Be woke.
Breaking Kenya, si mambo imefanyikia Linda Mwananchi wa kina Irungu Kang'ata, Nyahururu hii. Nilikuwa nimewaambia Wakenya, Rigathi Gachagua akikwambia kesho Ruto ako na mpango ya kukuabduct, ya kukuua ama ya kupotea na usiyeonekana, usiwahi doubt Rigathi Gachagua. Juzi juzi alikataa Linda Mwananchi wasiende Ol Kalou. Kumbe alikuwa ameona kitu ambayo serikali ilikuwa imepanga kufanyia watu huko. Unajua kidogo driver Irungu Kang'ata auliwe, amepigwa rababu. Breaking Kenya, mnasikia watu wa serikali wameanza kusema that Rigathi Gachagua ndiye alikuwa anataka kuua Irungu Kang'ata. Na nani alikuwa anataka kuua wakina Edwin Sifuna na Orengo kule Kisumu? Kama mnajua, unajua kuwa na hii akili ya upumbavu kama ya Oscar Sudi. Jaribu sana hadi hata ufikishe mtoto wako class 2 akuwe na akili, isikuwe tu that alifika nursery na akaepa shule.
This. Do you guys see any old person here? Munaona mtu yote mzee hapa? Angalia vizuri. Angalia. Haya, wacha turudi nyuma. Now, listen. Jo Kisumu, Ukuodo wiya. Chenye nasema ni hivi, watu wa Kisumu mnaniaibisha. Na not only watu wa Kisumu, vijana, vijana at all, yani all young people. Yani we've gotten to a place where tunatumiwa na hatuoni. Yani, hey bro. Ngoja, si leo ni tarehe, leo ni 12th ama leo ni when? Acha niangalie. Leo ni 12th. 16th I think ni wiki. 16th ni wiki. By elections za Ol Kalou zinakuja. Ngoja muone. Who are being weaponized? Young people. Who are being used as goons? Young people. Who are paying them? Other young people who have money, ama older people who have money and knowledge. You'll never see the children of these politicians wakifanya hizo hooliganism, ati wanatumana wapigane nini, kama hii story ya Kisumu. So the story that's happening is this, in case you don't know about it. Orengo and akina Sifuna, I think, had gone to, I think, ACK ama some church in Kisumu, and goons were sent to disrupt and attack them, da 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 da, the whole shebang. And some really went. And I hear someone's just hurt themselves ama someone has lost their lives, which is very unnecessary. However, this is what I mean. Whether it is the people who are against President Ruto, whether it's the people who are against Sifuna movement, whether the people who are against Riggy G, whether there are people who are against whatever faction it is. Hii ya Wakisii wanaitwaje? Akina Fred Matiang'i, whoever it is, ama hata turudi kwa ma MP, turudi kwa ma MCA, turudi kwa magavana, bro, mavijana ni sisi tunatumiwa kuuana, bro. Hey, tunaipoteza my guys, tunaipoteza. Nasemanga ati, "Oh, we want young people to take leadership," nini, kama sisi ndio goons. Bro, tukikataa tu kwenda goons, tukataa kwenda hiyo ugoonism ama hiyo kwenda kupiga wase wengine, sisemi usupport mse una support, but kupiga wase wengine, ku create chaos nini, tukatae tu, what do you think will happen? They will change. But if we keep being paid, unapatiwa kasoo, ka 200, kathao, thao 10, thao 100, whatever it is, to go kill another human being, bro, tunaipoteza. And for the politicians who are using goons, who are weaponized, weaponizing goons, we are breeding a very bad monster. We are breeding a very bad monster. This monster will turn against us in due time and it will eat us alive. Tunaimesha tu pembe, tunaifeed tu pole pole. When these goons realize they can go independent, at the moment we know police are afraid of goons. That's what we've established. And because they just have crude weapons. When now they'll be able to have things like guns and the rest, we'll go into Haiti. Trust you me. Itafika point yenye ukitaka kufanya kitu, even now tayari tuko hapo, ukitaka kufanya kitu lazima ongee na polisi, alafu ongee na goons, which is not the way it's supposed to be. We are turning into a goon country. These goons that we are breeding and feeding and paying, they'll morph into something bigger. And once they realize they don't need the consent of the politicians to do stuff, now they'll start having zones. Utapata kama uko Kilimani, mko Kileleshwa, mko Mombasa, mko wapi, mnasema hii ni area goon fulani. We're going the Haiti way. It is a very dangerous precedent we are setting. But well, yeah, tupambane. But personally, I don't like it. I condemn it. And for the young people wenye wanakuwa magoons, bro, mnaharibia vijana wengine na pia unajiharibia. Haya, tuendelee.
My people, Linda Mwananchi in Nyahururu. Where?
Hapa. Nataka nione wanaume hapa. Kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanaume, kujeni hapa, kuja hapa. Watatuua hapa Nyahururu, watatuua hapa Nyahururu. Vijana mkuje, vijana mkuje. Kama noma, kama noma, kama mbaya, kama mbaya, kama mbaya, kama noma, kama noma, kama noma. Vijana mrudi, vijana mrudi. Vijana mrudi.
Yani, it has reached a point where my heart is literally pleading and crying for my country, Kenya. Where are we heading to as a nation if everything will be like this? Kisumu, Nyahururu. Anyway, muliona Keumbu what happened? Oh my goodness, hata sijui niseme nini, but anyway, God is in control. Aluta.
Ndio hizi picha. Muliambiwa vizuri sana mwache kutumika because sisi hatukujangi na vita, lakini haimaanishi ati sisi hatujui vita. Yo, munakujia our six Edwin Watenya Sifuna. Hey, you people. Ai, the revolution will be televised. You come at him, the people of Kenya will defend him.
We will defend him, my friend. Asanteni sana watu wa Kisumu. And no Chinese wall. Leo James Orengo amesema vizuri sana. There is this thing, the Chinese wall that they want to put around the Luo Nyanza region that people cannot go there and engage the people of Luo Nyanza. We will come there. We will engage them. We will have conversations with them. Ai, sisi ndio Sifuna bwana.